Lakini kweli hata ukiangalia sasa hivi wachezaji wengi kutoka DR Congo wengi wame drop sana hata quality, tofauti labda na miaka miwili iliyopita. Mara ya mwisho mimi naona Congo wako katika standard ya angalau ambayo unaweza ukaisema sasa ile ni standard, ni katika AFCON ile iliyopita. Kwa naona Congo, kwa naona yes, kwa nini wako juu katika viwango vya soka barani Afrika vya ubora. Lakini kwa hivi karibuni nafikiri kama kwa mwaka mmoja au miwili hivi ni kama vile bado wameanza kusuasua.
Hawako stable.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba watakuwa, huu msemo anapendaga kuutumia nani sijui Wilson Oruma sijui, kwamba yani hata tembo hata akiwa na njaa vipi hawezi kuwa kama sisimizi.
Au sungura.
Kwa hiyo yani hata kama watakuwa labda wamedrop kiasi fulani, sio kwamba watakuwa vile average.
Au ile wanakwambia uzee wa Simba sio ujana wa fisi.
Yeah.
Hivi hii michuano ni ya kufuzu World Cup.
World Cup she.
Sisi tunataka kwenda World Cup.
Ndio.
Yes.
Ya mwakani tena, sio World Cup.
Lakini legendary kwa nini kwa kauli hiyo unaonesha kama una mashaka na kikosi chetu wakati tunaona kwamba kuna wachezaji wengi tu ambao sasa hivi wanatoka nje mpaka Tanzania na wanacheza kwenye timu yetu ya taifa?
Hii michuano lazima tucheze. Hakuna timu ambayo inajitoa kwa sababu inaamini kwamba ikifuzu World Cup itaenda kufanya vibaya. Lazima tucheze kwa sababu ina faida nyingi, kuimprove wachezaji, achilia mbali kuimprove wachezaji, kuimprove position yetu katika ranks za FIFA. Sababu kuna mechi ambazo mtashinda, mtatoa sare, mtafanya hata kama muendi World Cup. Kwa hiyo ni muhimu. Nilikuwa natania tu kuhusu swala la sisi kwenda World Cup, lakini kiukweli vile vile ni kwamba ili uende World Cup, kwangu mimi naamini kwanza tawala sana AFCON.
Yeah.
Usiingie ile AFCON umeingia mwaka 80 ukauchuna wewe ukarudi ile mwaka 2019 ukakaa miaka 20, yani AFCON unaidominate hivi.
2019.
Wala Egypt walikuwa wanadominate AFCON na walikuwa World Cup ilikuwa ni ngumu kwao.
Yeah, na bado walikuwa waendi World Cup.
Au kuna watu ambao Mwanaidi ni wababe wa Afrika wanakumbuka wale kama Ivory Coast, sijui wana Toure, Drogba, sijui USA Katiene, sijui nani, Kolo Toure wote na wanatolewa hatua ya makundi World Cup. World Cup level.
Yeah.
Kuna wamba kweli kweli.
World Cup.
Yeah, ndio maana unazungumzia, ndio maana limeanza neno world pale. Tuko kwenye biggest level ya football duniani. Lakini mi binafsi sioni kama tunaenda World Cup 2022 ya Qatar. Sioni, I don't see it happening. Nadhani plans zetu zinapaswa kuwa kwenye World Cup 2026 zaidi. Hapo tunasemea World Cup ambayo nenyewe I'm not so sure. Lakini ukiniambia focus yetu ambayo ni very easy na ambayo ni tunaweza tukaifikia ni AFCON itakayofuata. Baada ya kukosa hii AFCON itakayofuata. Kongo wachezaji wao wengi sasa hivi hata katika vilabu vingi Ulaya wanaanza kupotea potea. Zamani ilikuwa easy tu, Bakambu na mkuta zake Villarreal, Mbokani na mkuta zake Anderlecht anasumbua, Bolasie yuko zake Everton na wengine wengi ulikuwa unaona wako katika sehemu nyingine, lakini siku hizi hata Wakongomani unawatafuta kwenye vilabu vya Ulaya wameshuka kidogo kiwango, lakini ndo yale yale anazungumza Ambangile, na hata jana nilizungumza kwamba kupotea kwa Wakongo katika nyanja za vilabu vikubwa kwa Ulaya au ligi kubwa kwa Ulaya haimaanishi kwamba ndo tayari sisi tuko kwenye level yao, bado wako above sisi katika namna moja au nyingine. Tusiwe na matarajio ya 100% kama naenda Kongo naenda kuchukua pointi 3. Yaani hicho kitu ni kigumu sana. Sisemi kama it's impossible, lakini ni kigumu sana. Tukiondoka na pointi moja it's a bonus kwetu. Tunapaswa kuiangalia pia mechi ya Madagascar ambayo ni nyumbani. Hiyo ni mechi ya msingi zaidi. Congo we get 1 point, for me it's more than enough.